Wazazi kidogo, naomba niwale nyama kidogo. Msijali sana. Nijaribu kuwaelezea baadhi ya facts. Unajua sasa hivi wazazi mmelegeza legeza sana. Unajua kuna wazazi hapa ni majembe. Yaani wanapambana, yani wako kama walivyo, lakini ukijaribu kutrace historia yao ni watu waliolelewa katika mazingira, yani walijitahidi wakajituma. Wengine walikulia kwa bibi. Wengine walikuja huku Dar es Salaam, wengine wakashukia Kisutu. Wengine Ubungo ni wachache, Ubungo. Nyie mmeshukia Mbezi. Lakini baadhi ya wazazi hapa ni majembe, msione mpaka sasa hivi nyie mmezaliwa nchi ya ahadi. Sasa hakuna ambao wamepita jangwani wakavuka bahari ya Shamu. Nyie mmezaliwa kwenye mageti. School bus, mami. Nyie ni watoto wa mami, hello daddy, please. Today I want to go to swimming, please daddy. Nyie ndio hai. Sasa kuna hao majembe walioko nyuma yenu hapo ambao ni majembe ambayo kiukweli walipambana, walipambana, walipambana. Wengine walikuja akashikia kwa shangazi. Shangazi akampiga, akaosha sufuria za kutosha, akaogesha watoto wa shangazi. Mpaka ikafikia mahali akaamua atoroke, akapange mahali. Akakaa hapo, baadaye akakutana na baba yako, wao wakakutana. Wakaanza zao maisha huko. Sasa hivi wamehangaika, walikuwa na kibanda kidogo, wakapigana pigana, wakaamua kununua kile kibanda, wakaamua kupangisha, wakaenda kununua kiwanja, wakatengeneza pale, ndio wako hapo. Wakakaa pale, hapana, kuja tuhamie Mbweni, kuja Mbweni. Sasa hivi kuna kigorofa chao, ndio mpo huko sasa. Kule wanapokea hela kidogo. Lakini wameanzia mbali, ni fighters. Waangalie sio wale mama. Lakini siku hizi sasa kitu ninachotaka niwaambie hawa wazee, hawa wapambanaji ambao ni wapambanaji hivyo, kwa nini hawa jamaa mnawalegezea hivyo? Kwa nini hawa washikaji hao, mimi nawaitaga juniors. Hawa kina junior. Hawa wakirudi nyumbani wanakuwa kama ndio wazazi. Mami, today I want to eat chips. Ratiba hiyo. Kumbe chips amenyimwa. Anarudi siku nzima. Jamani, wazazi, kuna namna mmelegeza. Yaani hawajui kufanya kitu chochote. Yaani wanaona hata kupika chai shida. Yaani dada, tulieni, tulieni, tulieni. Na waeleza wazazi kule, mimi siongei na ninyi. Tulieni. Wako kwani mmelegeza mno sheria jamani? Yaani mmeweka kila kitu, kila kitu kipo nyumbani. Friji imejaa. Sijui yogurt, kachori, sijui vitu gani vyote viko huko, baga. Vijamaa vinene kuliko hata sisi. Yaani ni mtu vinatembea unafikiri vimetokea kupokea pension, wameshastaafu. Kumbe bado bwana. Hata hajamaliza we. Wazazi, jamani. Mimi na wasiwasi kama tunakuja kupata majembe kama ninyi. Wavumilivu, wenye kujua shida, wenye yaani simu yako anaifahamu kuliko wewe. Wewe unajua kupiga tu na kukata ili usijue kama ni WhatsApp. Ukiangalia unaona kama ni YouTube. Kumbe ni WhatsApp. Wameamua kuchukua ile cover ya YouTube akaweka juu.
Utaona form 4 mkimaliza sasa mtakuwa mnasubiri matokeo. Kuna watu hapa ni watakuwa wamezidiwa usingizi. Unaambiwa nenda jumuiya mwanangu, mami, I'm not feeling okay. Kumbe mtu amekesha usiku mzima na simu anaangalia movie. Analipa. Tulieni hapo. Mweleze ukweli.